Naam, watu watatu. Shukran. Watoto wa digital hao wanatusahaulisha mpaka. Watu watatu hawatosemezwa na Allah siku ya Kiyama. Wasikilizeni watu watatu hao. Ikiwa baba amekukasirikia wewe, itakuwa wabala na alaika yaum alqiyama. Vipi Allah asiseme na wewe alafu mambo yawe kama kawaida? Allah sasa, watu watatu hawatosema naye siku ya Kiyama. Malikun kadhab, nambari moja. Malikun kadhab, mfalme muongo, mtawala muongo, mfalme muongo, yani kiongozi muongo. Katika orodha ya watu ambao hawatosemezwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, mtawala, mfalme, rais, kiongozi muongo, atakayekuwa ana tabia ya kusema uongo. Sheikhun zanin, mtu mzima mzinifu, mzee mzinifu. Wa ailun mustakbir, na maskini jeuri. Watu watatu, hadith sahihi. Kwa nini hawa watu watatu wasisemezwe na Mwenyezi Mungu? Wana matatizo gani? Mwenyezi Mungu asema yeye hadhulumu mtu. Inna Allaha la yazlimu nnasa mithqala dharra. Anataka nini Allah mpaka kudhulumu wewe? Kwa Allah ndo kuna uadilifu uliokamilika kabisa kabisa, lakini kuna watu atawafungia mdomo, yani kuna watu watakuwa hatosema nao siku ya Kiyama. Watu watatu hao, malikun kadhab, kiongozi muongo, kwa sababu kiongozi huwa amewamiliki raia wake, huwa amewamiliki watu wake, huwa wote wale wako chini ya amri yake, chini ya taa yake, atakachokisema wao watatekeleza. Hakuna sababu ya yeye kuwadanganya, kwa sababu mara nyingine unaweza ukasema fulani kadanganya kwa sababu anataka kitu fulani, wakati sasa wewe ni mfalme, wewe ni kiongozi tayari, unawadanganya watu wako ili upate nini? Ili uende wapi? Wakati tayari ushakuwa mfalme, tayari ushakuwa na cheo, tayari ushakuwa, huna sababu ya kuwadanganya. Sasa ukiwadanganya, ole wako mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kwa hiyo hii ni hatari sana kwa wale ambao wana vyeo, wahakikishe kwamba wanatumia, kwa sababu wao wanaaminiwa na raia wao kutokamana na kile cheo walichokuwa nacho. Ni kama baba mfalme, kwamba atakachokisema kitakuwa kweli. Na ndiyo maana dola kubwa kubwa tukisikia kwamba zilisema uongo katika kitu fulani, na kuwa disappointed, kwa sababu kuna sababu gani ya wao kwenda kusema uongo kuhusu ishu moja mbili tatu? Kwa nini mtu useme uongo ufikie katika masala fulani na maslahi fulani? Kwa hiyo Mtume akasema watu wanne hawa hawatotizamwa wala hatosema nao, la yukallimuhum Allahu yawma alqiyama wala yandhuru ilayhim, sio kuwasemeza tu wala kuwatizama, hatuwatizama, yani hatuwahurumia. Ndio maana ya kutowatizama, hatuwatizama kwa jicho la huruma. Hadithi haisemi kwamba Allah hatosema na wewe tu, hatokutizama pia. Wala yuzakihim, wala hatowatakasa, hatowatahirisha na makosa yao, sababu tutakwenda kwa Allah tuna makosa, Allah mwenyewe atatuhurumia, atatutahirisha kwa makosa. Lakini ukienda na sifa hizi, hatokutizama, hatokusemesha, hatokutahirisha. Mfalme muongo, mzee mzinifu. Unataka nini wewe mfalme mpaka unawadanganya raia wako? Wewe mzee mzinifu, ni shahawa gani hizo ulizokuwa nazo? Ushafika umri wa miaka 70, 80, unasumbuliwa na nini? Umeona logic yake? Na hii si kitambulisho wala passport ya vijana kwamba ndo wazimu, kwa sababu hakutajwa hapo.
Lakini kuna logic ya kutowataja vijana akatajwa mzee, sababu yule mzee huwa mti wa mgongo wake umeshakauka. Hata kule nyumbani anaweza akakaa miezi 3 ndo akauliza tendo la ndoa, lakini kijana ana nguvu ya kuweza kufanya hata mara tano kwa siku moja. Sasa huyu ni tofauti na yule. Sasa wewe mzee una miaka hiyo yote bado unakuwa mzinifu, unatafuta nini kama sio laana ya Mungu? Ndio maana ukaambiwa hutotizama. Wewe kama wewe ushajijua mtu mzima tena, hayo mambo tena wewe haya, achana nayo. Na haina maana kwamba na watoto fanyeni kwa sababu ni watoto, kwa sababu ukishajizoesha wakati wa utoto wako itakuwa ni sababu ya wewe hata ukiwa mtu mzima haya mambo kutoshughulika nayo. Kwa hiyo hawa watu watatu hawatosemezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawatoangaliwa wala hawatotahirishwa. Malikun kadhab, shaykhun zanin wa ailun mustakbir, yani faqirun mutakabbir. Fakiri, maskini lakini jeuri. Sasa kuna logic gani hapo napo? Kwa sababu kuna vitu huwa vinampelekea mtu kupata kibri na batra na ujub na ria. Elimu ni miongoni mwa vitu ambavyo kuna watu kwa elimu zao wanajiona. Mali, kuna watu kwa pesa walizopewa na Allah wana kibri, sawa, ndio kitu ambacho watu wanakitafuta kila pahali. Watu wanauana kwa sababu ya mali, yeye anayo, na anakwambia mimi naweza kutumia mali hii mimi mpaka vijukuu vyangu na vitukuu na vilembe na vilembekeza, sina wasiwasi, mali anayo. Sasa hivi vitu vinamfanya na kuwa na kibri. Sasa wewe maskini, ni kitu gani kilichokufanya mpaka uwe na kiburi? Mali huna, unanuka njaa, alafu bado ni kibri kwenda mbele. Una nini wewe mpaka una kibri? Mtu anakupa shilingi 500 na bwana, usione mimi nina shida sana, na shida unayo, una siku 2 hujala, 500 itakusaidia japo mikate. Lakini sababu bwana, mimi ni maskini jeuri, tena unajitangaza sasa kwamba wewe ni maskini jeuri. Fahamu kwamba maskini jeuri hatoonana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, hatokirimiwa, hatohurumiwa, kwa sababu ni mtu ambaye alitakiwa huyu awe rahimu kwa tabia zake na hali yake ya umaskini, awe yeye kila wakati yuko tayari kupokea msaada kutoka kwa mtu yoyote, yuko tayari yeye kupokea chochote. Maana kwa kanzu yako wewe ambayo umeshaivaa miezi miaka, ukimpa maskini inakuwa kwake ni mpya. Sasa maskini huyu umpe, alafu akwambia ushavaa wewe huko, alafu ndo unatuletea sisi mitumba. Wewe huna kama hii, chukua vaa. Kuna watu kanzu za mitumba wanakuja kusalia Idi, wanakubali hali yao ambayo wapo, wanajitambua. Rahimallahu rajulan arafa qadrahu wa waqafa indah. Mwenyezi Mungu anamrehemu mtu ambaye anajua mpaka wake, anaijua position yake, anaijua uhalisia wa hali yake. Huyo ni mtu mzuri sana. Unajijua kwa mimi ni maskini na mimi nipo katika mafungu manane ya watu wenye kupokea zaka, na mimi nipo katika watu ambao wanatakiwa kupewa sadaka. Unatambua. Lakini wewe uko katika hali hiyo, unaletewa zaka, unajitia huzitaki. Umesikia mimi maskini unaniletea zaka, kumbe ni maskini kweli. Wewe hutaonana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, fahamu. Lakini ameanza malikun kadhab, mfalme mwongo. Hadithi za Mtume ni nyingi zinazozungumzia hiyo, na ikiwa zitaonyesha jambo ni indication kubwa ya kupiga vita suala la uongo katika jamii, dhahiratul kadhib, chafu sana, baya sana, ovu sana, linapaswa kupigwa vita kila pahali. Sasa vyuoni wanasema uongo, misikitini wanasema uongo, shuleni wanasema uongo, majumbani wanasema uongo, kwenye vikao vya baraza zao, vijiwe vyao wanasema uongo, kila pahali uongo, uongo. Tusijenge taifa la uongo, uongo. Mafunzo ya Qur'ani ni watu wajifundishe tabia ya wao kuwa wakweli kila wakati, wawe wanasema ukweli Na wanasema jambo litakuwa kuwa na faida, na wanapiga vita dhahiratul kadhib. Niambie, unapopokea simu ukampa mwanao ukamwambia mwambie hayupo, unamfundisha nini yule mtoto kuanzia mwanzo? Na hizi ni mafunzo ambayo watu wanapata, wanawapa watoto wao wenyewe hawatambui, alafu watazunguka wale wale watoto watawadanganya wale wale wazee baadaye, kwa sababu wameshapewa ile mambo ya uongo. Watoto wanachukua weakness point ambazo wanaziona kutoka kwa wazazi wao. Insha Allahu taala, zimebakia hadithi chache kueleza dhahiratul kadhib kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah tutakuja kuzieleza katika muda utakaofuata. Waislamu, kule nyumbani usizoee sana kumpa maneno mwanao ya kukudanganya. La tulaqinu auladakumul kadhib, msiwalakinie maneno ya uongo, msiwafunze watoto maneno ya uongo. Fayakdhibun, watakuja kukudanganyeni, watazoea kusema uongo na watatumia. Nabii Yaqub, wakati ndugu zake Yusuf walipopanga mikakati kutaka kumchukua ndugu yao, aliwaambia nini? Yaqub kuwaambia watoto wake aliwaambia nini? Wa akhafu an yakulahu dhib wa antum anhu ghafil, mimi sikupeni huyu mwanangu, naogopa atakwenda kuliwa na mbwa mwitu. Haya ni maneno ambayo wala siyo ya uongo kwa Nabii Yakub, lakini ni maneno aliyasema watoto wakayasikia. Sasa tahadhari sana na unachokizungumza nyumbani. Watoto wanaweza wakakubiti na silaha ile ile ambayo wameitoa kutoka kwako, tabia zile zile ambazo wanaziona nyumbani pale, wao wanaweza wakazishikia bendera zile, wakawa waongo wakubwa. Anawaambia, mwanangu sikupeni huyu, sijawahi kuepukana naye, macho yangu yanamwona wakati wote huu 24 saa. Vipi leo umemchukue? La utiqu lahu firaqa, siwezi, mwacheni. Wa akbaru min dhalik akhafu an yakulahu dhiibu, naogopa ataliwa na mbwa mwitu. Kuna mbwa mwitu wakali wakali, na mimi namuogopea mwanangu. Wakambembeleza, wakambembeleza, anna yaakuluhu dhib, kaifa yaakuluhu dhib, vipi ataliwa na mbwa mwitu? Ya abana, baba yetu, hebu tupe, nahnu usba, sisi ni watu kikundi, jamaa qawiya, yupo Yahudha, yupo Shamun, yupo fulani, yupo fulani, tuna nguvu. Huyu akipiga ukelele tu simba anakufa mwenyewe, mbwa mwitu atakuwa na pahala gani pale? Tupe, tutaweza kumhami mtoto huyu kutokana na meno ya mbwa mwitu. Akamtoa baadaye, haya mchukue. Falamma dhahabu bihi wa ajma'u, wakaondoka naye, wakaenda wakapanga mipango yao, wameshaikamilisha, wakamtupa katika kisima, wakarudi nyumbani huku wanalia. Lakini kabla ya kurudi nyumbani wakaulizana, sasa jamani, plani imesha succeed, tutamwambiaje baba akituuliza mwana yuko wapi, Yusuf yuko wapi? Wakasema, kwani hamjasikia alichokisema nyumbani? Alisemaje alipokuwa tunamwambia atupe ndugu yetu? Alisema anaogopa asiliwe na mbwa mwitu. Tutamwambia kaliwa na mbwa mwitu. The simple mathematics ndio yale yale ambayo wazazi wanawafundisha watoto wao bila wao kujua, kwa sababu ile kuyasema na kufanya, kudemonstrate pale nyumbani jambo fulani ni mafunzo. Ujue baba, namna unavyokula, namna unavyoishi na mkeo, namna unavyofanya pale nyumbani ni mafunzo ya moja kwa moja watoto wanaokutizama. Kama kazi yako ukimenya tonge, tonge lenyewe robo kilo mkononi, ujue ni mafunzo unampa mtoto, unampa. Unavuta sigareti, ni mafunzo unampa mtoto, hata usipomwambia vuta.
Unakuja na pombe zako unaweka kwenye freezer, unalewa, ni mafunzo unampa mtoto. Hata kumwambia lewa. Unakuja na wanawake unaingiza ndani na watoto wanakuona, ni mafunzo unawapa watoto. Hata kuambia fanyeni kama hivyo tunavyofanya, yote hayo ni mafunzo. Wa idha kana rabbul baiti bidufi dariba fala talum as-sibyani ala raqsi fi. Baba kama anapiga ngoma, watoto kama watacheza hawana lawama, kwa sababu mpigaji wa ngoma ni baba yao na wao wanacheza. Kwa ajili hiyo basi, hakikisha kila unachokisema, unachokifanya, unachokiangalia pale nyumbani kiwe kina dhawabit, kina speed governor, kina mambo fulani fulani ambayo unaweka heshima kwa watoto wako. Bila hivyo utakuta kwamba umewafundisha watoto mambo bila wewe mwenyewe kujua. Na miongoni mwa hayo ni maneno haya ya uongo uongo unayowajibu wageni wako wanaokuja, unaowajibu ndugu zako na rafiki zako, unaomjibu mke wako, unavyojibu babako na mamako, majirani zako, unavyoishi nao. Yale ni mafunzo yanayoathiri pale nyumbani. Kuna watoto leo kutukana kwao ni kama kunywa maji. Mnadhani wamesikia wapi kama sio kwa wazazi wao? Alinihadithia mtu ambaye simtuhumu katika uongo, anasema alifika katika nyumba fulani, zile salamu tu ni matusi, na ni baba anamsalimia mtoto au mtoto anamsalimia baba, baba na mtoto anatukanana na huku anacheka, we moja moja mbili tatu, kumbe baba na mtoto. Ni pahala gani ambapo mtoto atachukua karamu kama si nyumbani kwake, kwa wazee wake? Atachukua mafunzo ya hali ya juu kama si nyumbani. Sasa ukiona mtu ana dhawabit za kujihifadhi, hapendi kutukana, hapendi kufanya jambo, huwa amejifunza kutoka kwao. Ndio maana tulipozungumza habari ya ndoa tukasema Waswahili wanasema usioe mke, oa nyumba. Kuoa nyumba haina maana utakamata kuta zake, so nimekubali kukuoa wewe nyumba. La, kuoa nyumba ni kuoa ule fuko, ukoo, ule mlango wa watu waliokuwa na heshima, wastaarabu, hawajui matusi, hawajui uchafu, hawajui ulevi, hawajui macha. Hivyo ndio vitu ambavyo watu wanavitizama. Lakini ukatazama rashaka, ile beauty, mdomo wake sijui umekaa kama kishada fulani, masikio yake na shingo yake sijui na figa yake sijui na nini, zile zote zitakutumbukia nyongo, kwa sababu tabia zitakuwa chafu. Akhlaq, akhlaq. Nasema laisa aljamalu biathwabin tuzayyinuna inna aljamala jamalu alilmi waladabi. Sio uzuri wa nguo tunazovaa, uzuri ni wa elimu na adabu. Sura nzuri haitofaa kama mdomo ni mchafu. Kweli ni moja katika tabia safi kabisa. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo tunafunzwa wazee wetu pale nyumbani, tuwe sisi na tabia za kuwafundisha watoto, na miongoni mwa ni kujilazimisha wewe mwenyewe kusema ukweli, kujiepusha na uongo, na uwazoeshe watoto, hata kuzoesha wenyewe, ikiwa ni kuwapa zawadi. Unaonyesha kwamba umeridhishwa na tabia ya mtoto fulani kwa sababu ni mkweli, anakuambia ukweli, hakudanganyi, hasemi uongo, basi unawapa motisha wa kuwa motivate na kuwapa zawadi, kwa sababu mmesema ukweli, mmekuwa hamsemi uongo, hamtukani, kesho nitawapeleka, mtaenda kula ice cream. Hivi ni vitu ambavyo vinawapa motisha watoto, wanakulia katika maadili mazuri. Wanasema yule mtu kuwafundisha watoto kuna kibarua kikubwa sana. Kuzaa sio kazi, kazi ni kule kulea, na kulea kwenyewe huwa ni vitu kama hivi unaviona vidogo, lakini athari yake ni kubwa sana. Watukufu wa Islamu, miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizochukia na zilizokemea na kueleza habari ya uovu ni hadithi iliyosimuliwa na sahaba Abi Bakrata radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi hii ni nzito sana. Anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ala unabbiukum bi akbari lkabair. Mtume alituuliza siku moja masahaba, Je, ni kujulisheni akbar alkabair, akbar alkabair, kubwa la madhambi makubwa. Nisikilize hiyo lugha vizuri, sio kabira, akbar. Kuna tofauti kati ya kabira na akbar. Kabira ni kubwa, lakini akbar imepita viwango vyote vya ukubwa, mubalagha. Hii ni lugha tofauti kabisa na unavyofikiria. Zamani tukitizama michezo watoto katika television, wanakuwepo katika michezo wale tunawaita actor, ma actors wale wanao act, alafu kuna kuwa na maadui, sio? Katika wale maadui kuna kuwa na kubwa lao. Mimi nakupa hii picha ili upate kufahamu nataka kuongelea nini. Najua wengi wenu mnapenda television, na television iko katika kila nyumba ya Muislamu leo, japokuwa ni silaha ambayo kuna mambo mazuri yanapatikana, kwa sababu na hii nayo ni television vile vile. Sasa ulikuwa ukiona kwamba katika ule mchezo kuna maadui, alafu kuna kubwa la maadui. Lile kubwa la maadui linakuwaje? Linakuwa katili mno, na lile linakuwa jitu ambalo halina huruma na halifi haraka, na mara nyingine ndio linamua yule steering mwenyewe, linamua pia kubwa la sasa tunazungumza hapa kubwa la madhambi, hatuzungumzi kubwa la maadui, kubwa la madhambi. Ndio maana ya nini akbarul kabair, kubwa la makubwa miongoni mwa madhambi. Rasulullah anawauliza, ala unabbiukum bi akbaril kabair, je, sikupeni habari ni yepi madhambi makubwa? Qalu bala ya Rasulullah. Masahaba akasema tuambie ya Rasulullah, ni yepi madhambi makubwa? Mtume saa salam mara tatu akauliza, niwaambie madhambi makubwa? Tuambie. Niwaambie madhambi? Tuambie ya Rasul. Niwaambie madhambi makubwa? Anakariri, tuambie ya Rasulullah. Qala, Mtume akasema al-ishraku billah, nambari moja. Sio peke yake hilo, akbar al-kabair, la kwanza katika makubwa ya madhambi ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumshirikisha Mwenyezi Mungu, Waswahili ni mahodari sana katika suala hili. Kuna watu wanaitwa waalimu, kuna watu wanaitwa mafundi, kuna watu wanaitwa wazee wa busara, yaani majina yote hayo yataje, lakini ni watu washirikina, wamebobea katika fani ya shirki. Na watu sasa hawafanyi mambo yao, hasa katika wakati huu wa ndoa nyingi, mpaka waende kwa hao wazee wa busara wawapangie siku. Bwana, hii lazima iwe saa ya mwanzo, lazima iwe mtaa fulani, kuna kuvuma upepo ndo ifungwe nikaa, kuna kuchomoza jua epukeni sana. Mkimwona mtu kipara siku hiyo amehudhuria, vunjeni harusi. Kazi yao kufanya uhasama tu na watu. Sasa kipara amehusu nini katika harusi? Sasa watu wanaingia katika shirki, ndio madhambi makubwa, kwa sababu yanakwenda mbali sana katika kuvuruga jamii. Leo kuna watu wameitwa wachawi mitaani, wanaitwa wachawi kwa kusingiziana tu. Ukimwona mtu macho yake ni mekundu, unasema huyu tayari mwanga huyu, anauawa. Wazee wangapi wanapigwa moto huko vijijini kwa sababu eti tu macho yao rangi nyekundu, kwa sababu tu kosa lake kawa mzee sana. Mtu anaonekana msikitini kila wakati, eti ndo anaonekana kwa sababu ya kuswali sana ni mchawi. Nani alisema mtu akiswali sana anakuwa mchawi? Mambo chungu nzima haya. Kwa sababu gani? Tumezoeshwa mambo ya shirki shirki. Basi Mungu peke yake bwana lazima asaidiwe, hatoshi. Nini? Una hirizi hapo umelifunga, hili linamsaidia Mungu. Na Mungu mambo mengine peke yake ukimwachia hayawezi. Shirki kubwa.
Ndio maana Mtume saa salam akasema, man ata arrafan au kahinan, atakayekwenda kwa mpiga ramli au mpiga bao, fundi, mzee wa busara, mwite utakavyomwita, lakini ukienda kwake, wasaalahu an shay'in wasaddaqahu bima qala, ukamuuliza kitu na akakwambia kuhusu ramli na upigaji bao, na wewe ukaamini alichokuambia, faqad kafarta bima unzila ala Muhammad, ukumbuke kwamba wewe umeyakufuru aloteremshiwa Mtume Muhammad. Na katika riwaya nyingine, ukienda kwake kwa huyo mpiga ramli na bao, siku utakayoenda, kuanzia siku ile hazikubaliwi sala zako 40 utakazosali za siku 40 hazitokubaliwa. Lam tuqbalu lahu faridha 40 yauman, kwa kitendo cha wewe kwenda kwa watu hao wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu, wanaodai eti wanajua ghaib. Siku nyingine watakwambia mamako mwenyewe wewe ndo anakudhuru. Kwa nini sikudhuru siku alipokuzaa akafunga mapaja yake ukafa? Anatokezea mtu huku hata na kugombanisha wewe na mamako na wazazi wako na majirani zako. Hatari. Kwa hiyo ishraku billah ni dhambi nambari moja katika yale makubwa ya madhambi, alishraku billah. Kisha wa uququl walidaini, na kuwatesa na kuwa na uhusiano mbaya na wazazi wawili. Uquq, aqul liwalidaini, mtu mtesi kwa wazazi wawili, asiye na heshima, asiye na mambo yanayojulikana kati ya mtoto na mke wake ya kawaida, ule uhusiano mwema. Yeyote atakuwa hana uhusiano mzuri, hana heshima, ana ugomvi na wazee wake wawili, afahamu kwamba amekwisha kuingia katika madhambi makubwa, miongoni mwa madhambi makubwa makubwa zaidi katika madhambi makubwa, shirki na kuwafanya kutowatendea wema wazee wawili, madhambi makubwa. La tatu, sasa sikiliza la tatu, asema wakana muttakian fajalas. Na wakati huo Mtume alikuwa ameegemea, alipokuwa akieleza hayo madhambi makubwa zaidi, alikuwa ameegemea. Fajalas, akakaa vizuri, kisha akasema ala, kumbukeni, kumbukeni, wa qawlu zur, wa qawlu zur, wa qawlu zur. Ikawa na anarudia rudia kama nilivyorudia, anarudia na maneno ya uongo na neno la uongo na neno la uongo, kama analisisitiza hilo. Haya mengine hakusisitiza, anasema ala unabbiukum bi akbari alkabair alishraku billah uququ lwalidain. Kisha akakaa vizuri kama ili sasa nataka kusema jambo moja muhimu sana, nalo ni maneno ya uongo, ni maneno ya uongo, maneno ya uongo. Rawi alhadith, rawi alhadith, mpokezi au waliokuwepo pale, anasema falam yazal yukarriruha, hakuacha Mtume analisema akilurudia hilo la mwisho, neno la uongo, neno la uongo, akalisema akalisema tena na tena, hata qulna, mpaka sisi tuliokuwepo pale tukasema ya laitahu sakat, atanyamaza saa ngapi? Mbona hanyamazi? Yani ile kusema kitu mpaka mtamani anyamaze, ishara ya kwamba hili ndilo lilokuwa linamkera zaidi Mtume na ndilo kubwa zaidi ya makubwa. Anawaambia na hili na hili na hili ambalo wallahi ndilo linatawala, neno la uongo. Neno la uongo lipeleke katika idara yoyote, katika ushahidi wa uongo, mtu kupewa habari za uongo, toa hizi habari. Mtu kwamba njoo, mimi utakuwa shahidi wangu, lakini moja mbili tatu, utatoa ushahidi wa uongo, chako hiki hapa. Mtu anakwenda mahakamani, yuko tayari, amekamata mashaf, wallahi billahi tallahi, naapa na ushahidi nitakaotoa ni wa ukweli, ukweli mtupu, na naahidi kwamba nitasema ukweli. Hili shamba lilikuwa lake.
Unajua kwamba ni uongo, ushahidi wa uongo. Wallahi nasema watu hawana wasiwasi kabisa katika masala ya uongo, uongo ambao utakwenda kuwa matatizo makubwa kesho siku ya Kiyama. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam suala hili alilikemea sana, kama anavyosema Bibi Aisha, hakukuwa na tabia ambayo ikimchukiza sana Mtume min qauli zur, kuliko tabia ya kusema sema uongo. Waislamu tujiepushe na tabia ya kusema uongo, hata wale wasiokuwa Waislamu. Na hakika muungwana yoyote kusema uongo ni tabia anayoipiga vita. Hakuna kitabu chochote katika vitabu vinavyoaminiwa na watu wa dini ambacho kimewa encourage watu waseme uongo au wawe wanaishi tu kwa kusema uongo. Leo mtu anaishi tu ili apate kula, kuishi, kulala, kuendesha gari, kiwanja na nyumba nzuri, anatumia uongo tu, uongo tu ili umfikishie pahala ambapo yeye anataka. Ni muongo, muongo tu katika mambo yake. Ukome na tabia hii ndugu yangu Muislamu leo, kwa sababu uongo ni tabia chafu, bali kama ilivyosema hadithi yetu ya mwisho ni katika akbaril kabair, miongoni mwa madhambi makubwa mno. Katika yale madhambi makubwa, kubwa lao haya matatu: shirki, kusema uongo na mtu kutokuwa mtiifu kwa wazazi wake wawili. Kisha wasia wa mwisho, ikhwatal iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia katika aya tulizozitangulia za mwanzo, wa yaumal qiyama tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda, ni ishara tosha kwamba Allah hana haraka na watu aina hiyo. Ndio maana akisema uongo, kila uongo anaosema ana succeed. Ni kawaida ya Mwenyezi Mungu kumjazia kapu mtu aina hiyo. Katika aya nyingine Allah anasema sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Kama uongo ni dhambi, mbona Mungu hanidhibi mdomo? Nimepiga uongo wangu, nimepata jambo fulani, nimefanikiwa katika jambo fulani, na mimi nazidi kufanikiwa tu. Wewe kaa na ukweli wako, utakufa maskini. Endelea kuwa mkweli tu, utaona faida yake. Anasema sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tunawapururia wenyewe hawatambui. Ndio maana Allah anasema huko, si tunakusubiri huko, tunakusubiri huko, innahum yarawnahu ba'idan, na watu wanaiona mbali siku ya Kiyama. Ukisema kiyama lini huko? Kiyama huko lini? Wanarahu qariba, Allah anasema na sisi tunaiona hiyo siku iko karibu mno, kwa sababu inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, siku moja kwa Mola wako ni kama alfu kwetu sisi tunahesabu. Kwa hiyo katika hii dunia sisi hatuishi miaka alfu. Sasa ikifika alfu ndo Mungu anasema siku moja imefika. Sisi miaka alfu, Mungu anasema siku moja imefika. Sasa ni nani katika wanadamu anaishi umri wa miaka alfu katika hii dunia? Kwa maana hiyo hakuna mtu anaishi hata siku moja. According to ilmi llah, knowledge ya Allah na Mungu anavyojua, sisi tunaishi kwa madakika. Kuna wengine sekunde tu, kuna wengine masaa. Hao inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah ana haraka ya nini na wewe? Na wewe mwenyewe ndio umefika hapo, naona niseme uongo. Na hivi vizazi vinavyokuja sasa hivi, mpaka hii misikiti hii tunayosalia hii, kuna watu wengine watakuja kusema baba alikosea sana, mimi nachukua msikiti wangu, kuanzia leo nabadilisha hii itakuwa lodging. Nakosa hela bure, watu wanakuja kuinama na kuinuka tu bure bure hapa. Huyu baba alikuwa na akili gani? Msikiti wa nini? Nachukua cha changu. Watakuja kuvunja misikiti wajenge hoteli. Ardhi zilizotolewa wakfu zitakuja kuchukuliwa na watoto. Watoto wenyewe ni hawa wa dijitali. Matatizo yatakuja kuwa makubwa ikiwa mtu hakuchunga mipaka ya Mwenyezi Mungu katika aya zake.
Na ndio maana akatuambia katika aya ile, innama yaftari lkadhib alladhina la yu'minuna biayati llah, waongo ni wale ambao hawaamini kabisa aya za Mwenyezi Mungu. Wa ulaika humul kadhibun, nao ndo waongo wa kweli kabisa. Aya umsomee Qur'ani yote haifanyi kitu chochote kwa akili, kama wanavyosema wanampigia gitaa mbuzi, atafanya hajui kama ni music aina gani. Mbuzi anajua bayati, mbuzi anajua na hawandi au nini, hajui chochote. Mpe nyasi atafune basi. Lakini sasa mtu anayejua nini moja mbili tatu, anakuwa na hofu, anasema uongo kwangu ni mwiko, na kama utasemwa ni ule ambao ulihalalishwa au ulipewa idhni kusema katika moja mbili tatu, exceptional cases ambazo ni qadaya istithnaiya. Mwenyezi Mungu atujalie ni generation ya ukweli tutakaopenda tabia ya kusema ukweli na kuchukia tabia ya kusema uongo. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir aslih lana sha'nana kullah wa la takilna ila anfusina wala ila ahadin min.